Asubuhi ya leo ni asubuhi njema, asubuhi ya tarehe 29 ya mwezi April na mwaka 2024. Nitumie nafasi hii kukukaribisha wewe msikilizaji na mtazamaji wa JHOPE Media kwenye tafakuri nzuri ya maneno ya Mungu. Ikiwa asubuhi ya leo tunakuja na somo linalosema mwenye haki ataishi kwa imani. Asante Yesu kwa sababu ya siku nyingine tena, siku takatifu na siku ambayo umetujalia sisi kuiona. Tunashukuru kwa sababu sisi sio wema sana, bali ni neema yako tu ambayo imetuongoza mpaka kuifikia asubuhi ya leo. Tukuhitaji Roho Mtakatifu akaje kwetu kwa ajili ya kutupa neema na nguvu kujifunza maandiko yako. Tumeomba machache katika jina la Yesu Kristo. Amen. Ukuaji wetu katika neema, furaha yetu, ufanisi wetu, vyote vinategemea muungano wetu na Yesu. Ni kwa kufanya ushirika na yeye kila siku, kila saa, kwa kudumu kukaa ndani yake, ndipo tunaweza kukaa katika neema. Yeye sio tu mwanzilishi, lakini pia mtimilizaji wa imani yetu sisi wanadamu. Ni mpaka tumruhusu Yesu kuwa wa kwanza na wa mwisho na wa daima. Anapaswa kuwa nasi sio tu mwanzoni na mwisho mwa safari yetu, bali katika kila hatua njiani tunakopita. Je, unajiuliza ninawezaje kukaa ndani ya Kristo Yesu? Ni kwa njia ile ile kama ulivyompokea mara ya kwanza. Basi kama mlivyompokea Yesu Kristo, endeleeni vivyo hivyo katika yeye. Ukisoma kitabu cha Wakolosai sura ya 2 na ule mstari wa 6, mwenye haki wangu ataishi kwa imani. Waibrania sura ya 10 na mstari wa 38, ulijitoa kwa Mungu kuwa wake kikamilifu, kumtumikia na kumtii yeye, na ulimchukua Kristo kuwa mwokozi wako. Hukuweza wewe mwenyewe kulipa faida ya dhambi zako au kubadilisha moyo wako, lakini baada ya kujitoa kwa Mungu unaamini kwamba yeye kwa ajili ya Kristo alifanya haya yote kwa ajili yako. Kwa imani unakuwa mali ya Kristo, na kwa imani unapaswa kukaa katika yeye kwa kutoa na kutwaa pia. Unalazimika kutoa vyote, moyo wako, mapenzi yako, huduma yako. Jisalimishe wewe mwenyewe kwake ili utii matakwa yake yote, na lazima umchukue kabisa Kristo aliye mtimilifu wa baraka zote, ili akae ndani ya moyo wako, awe nguvu yako, haki yako, msaidizi wako wa milele, ili akupe wewe uwezo wa kutii. Jiweke wakfu kwa Mungu asubuhi na mapema, ifanye hii kuwa kazi yako ya kwanza. Hebu ombi lako na liwe, nitwae e Bwana, niwe wako kabisa. Ninaiweka mipango yangu yote miguuni mwako, nitumie leo katika huduma yako. Kaa nami na ruhusu kazi yangu yote ipatane nawe. Hili ni swala la kila siku, kila asubuhi. Jiweke wakfu kwa Mungu kwa ajili ya nafsi, kwa ajili ya siku hiyo. Isalimishe mipango yako yote kwake ili itendeke au itolewe kama mapenzi yake yatakavyoelezeka. Hivyo ndivyo utakavyosalimisha maisha yako siku kwa siku mikononi mwa Mungu, na hivyo basi maisha yako yatafinywangwa kufanana zaidi na zaidi na yale ya Kristo Yesu. Kufikia hapo, msikilizaji, tumefikia tamati ya kipindi hiki cha Kesha la Asubuhi tarehe 29 ya mwezi April. Nikutakie usikivu mzuri, na kama bado hujawa mwanafamilia wa JHOPE Media, basi bonyeza maneno yaliyoandikwa subscribe, kisha minya alama ya kengele ili upate taarifa wa kwanza pale tu masomo haya na vipindi vingine vitakaporuka. Endelea kutufuatilia katika vipindi mbalimbali popote ulipo, sisi tutafika. Kwa niaba ya wote walioshiriki kukuletea kipindi hiki, jina langu mimi naitwa Prince E. Nikutakia usikivu mzuri. Asante.